Online TV.
Zile zinajazwa mitungi, kila mtu mwakie oxygen, mwakie oxygen, mwakie oxygen, mwakie oxygen. Kwenye kipimo gani? Alafu la pili tulisema wataalamu wetu wa afya wawezeshwe kibajeti kufanya tafiti za kisayansi namna bora ya kukabiliana na janga hili ndani na nje ya nchi. Tatu, serikali ishirikiane na Shirika la Afya Duniani na mataifa mengine kuratibu upatikanaji wa chanjo za kujikinga na COVID-19. Nne, serikali ionyeshe kwa utashi wa kisiasa na wa kiuongozi kwa maneno na vitendo katika kupanga, kuratibu na kueleza na kusimamia kanuni za afya za kukabiliana na COVID-19. Kwa mfano ya mambo ya kuvaaji wa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka na kwa kutumia sabuni, kuzingatia umbali, social distance na mambo mengine ambayo ni muhimu. Na tuangalie hata nchi zilizotuzunguka tunashirikiana nazo namna gani. Na huu ugonjwa, ndugu zangu, ni kushirikishana taarifa na kukabiliana nao sote, kwa sababu huu ugonjwa hauchagui. Huu ugonjwa hauchagui wewe ni NCCR, wewe una chama, wewe huna chama, wewe ni CCM, ugonjwa huu ni wetu sote. Kwa hivyo niombe tena chonde chonde, rai yangu ni kwamba tuwezeshe kuwapima wagonjwa. Wagonjwa tusiwarundikie dawa tu. Mwingine wanaambia tumia Panadol, wengine yani tumefanya sampuli za mambo alafu tumefanya vichekesho. Mwingine ukijifukuzishia una sijui nini unyungu, mwingine anapiga nyungu na sufuria, mwingine anapiga nyungu sijui na mitungi gani nyingine, mpaka yani karne hii tunaenda kwenye ujima. Shame to this nation. Nimwambie ndugu rais, kwa sababu nikisema mama rais anadhani kwamba yeye ni mama, basi mama akosolewe. Nimwite ndugu rais, na kama ni jina yake niite dada Samia. Hatuwezi tukaendelea namna hii, no, no. Au kwa sababu wakubwa, ubaguzi upo, wakubwa wenye uwezo wana uwezo wa maiki. Hata mimi kabla sijatumia maiki hizi, basi tumezipiga, tumespray, tumefanya nini, alafu na tahadhari, tunaweka tahadhari zilizo nyingi, vitu vya ajabu. Sasa kuna kuwa na ubaguzi, wale ambao hawana uwezo hawezi wakapata hizi huduma, au sababu sisi hatu. Lakini tu tukumbuke tuliona hata mawaziri wakija hadharani wamekumbwa na tatizo hili, lakini mawaziri wengine walipopata tatizo hili uliweza kuona wanakuwa na mitungi ya gesi nyumbani kwao. Wangapi sisi hapa wanahabari tunaweza tukawa na mitungi ya gesi nyumbani kwetu? Wangapi? Mimi nikiri, mimi na oximeter pamoja na vyombo vingine, mimi napimaga oxygen concentration kila siku mara tatu. Mimi ninavyo vipimo hivyo, mimi nikiri hivyo ninavyo. Sasa watu wangapi wenye uwezo kama wa James MBATIA? Na nikiona oxygen level ikishaanza kushuka, ikifika tu mimi ikishaanza kufika 95 najiuliza why? Labda sikulala vizuri, sikufanya nini, lakini napima oxygen kila siku mara na rekodi. Ninazo rekodi za tangu mwaka jana plus huko. Kila siku napima pressure yangu ama asubuhi, mchana na jioni, na oxygen level. Vipimo ninavyo. Ili unaambiwa oxygen level ikishafika level fulani hivi lazima ukimbie. Unajua umeshafanya tatizo moja mbili tatu. Lakini Watanzania wangapi? Sasa tunaambiwa hata wale ambao wangekuwa na uwezo elimu hii hawana. Na la mwisho, tunaitaka serikali itoe takwimu za wagonjwa wangapi wamefariki, takwimu walizonazo watoe takwimu, na hii wameihakikishia dunia, na walivyoihakikishia dunia kwamba watashirikiana nayo kwa sasa. Serikali itoe takwimu kila siku, kuna wagonjwa wangapi wamefariki, wagonjwa wangapi wako hospitalini, wagonjwa wangapi status ikoje, kila siku itoe. Na kwa kuwa ni ulimwengu wa taarifa huu, unajua dunia inatuangalia, najua hata juzi juzi mama si aliongea na, nisimuite mama, ndugu rais aliongea na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken, akiwa anamhakikishia kwamba Tanzania sasa tumeshaanza kupiga hatua nzuri ya ugonjwa huu na watashirikiana na sisi kupitia USAID. Sasa kama ndugu rais umeshafikia hatua hiyo, mpaka tunahakikishia mataifa, tunatoa kauli, tuaminike, tutoe takwimu sasa.
Tunahitaji takwimu Tanzania ya leo, hali yetu ikoje kila siku, na kutoa hizo takwimu ni kuielimisha jamii. Na tuviombe vyombo vya habari binafsi, vya serikali, tushirikiane. Na mimi kwa kuanzia ninawaambia NCCR Mageuzi leo, wale wote, huu ugonjwa sio ugonjwa wa aibu, wale wote ambao wameshapata tatizo hili watupatie takwimu rasmi na kujikinga inavyostahili na kufuata taratibu. Tulishatoa waraka na nitatoa tena waraka mwingine kesho ndani ya chama, ili wote tushirikiane, kwa sababu huu ugonjwa taifa likiangamia tunaangamia sote, tunaangamia sote. Na nirudie tena, tuache lugha za kejeli kwa mataifa mengine, tuache lugha za kejeli kwa wenzetu. Binadamu wote ni ndugu zangu. This is a golden rule. We must treat others the way we would want to be treated. Swala la pili, ndugu zangu, ningeomba tushirikishane ni swala la katiba. Ili swala la katiba hili, mahali popote ukishaweka utaratibu, usipofuata huo utaratibu ni fujo. Mahali popote. Mahali popote. Sasa ukuu wa katiba, constitutional supremacy, ukuu wa katiba. Ukuu wa katiba ulifafanuliwa vizuri mwaka 1933 kwenye Montevideo Convention kule Uruguay tarehe 26 ya mwezi wa 12 1933, siku ya Juma ilikuwa ya Jumanne, Boxing Day. Wakaweka tabia kuu nne za dola, kitu kinachoitwa dola. Tabia ya kwanza ni watu, ya pili ni sehemu ya ardhi unayoiongoza, hiyo ndio inaitwa dola, ardhi unayoiongoza. Tatu ni utawala, ambapo ndio unapata sasa bunge, serikali na mahakama. Na nne ni mahusiano. Serikali hii, dola hii inafahamiana, dola hii inafahamiana na hii. Hiyo ndio tabia kuu nne za dola, attributes of state. 1933 kule Amerika ya Kusini, ambazo zinatumika kidunia. Ili uweze kusema mimi nina dola na vyombo vyangu, lazima uwe na watu, uwe na ardhi, utawala na mahusiano. Hizo ndio attributes za dola. Na chimbuko la ukuu wa katiba, ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma ujiongoze namna gani? Watu. Watu. Alafu sasa eneo lako liko namna gani? Mwalimu Nyerere walipokubaliana na Amani Karume wakaunganisha Tanganyika na Zanzibar, tukapata Tanzania. Jambo kuu waliloanza nalo kwenye katiba, pamoja sisi ni watu wa Jamhuri ya Muungano, ni eneo la mamlaka. Leo hii kwa mfano, ili nieleweke ukuu wa katiba, naomba katiba hizo Edward, nieleweke vizuri. Ukisoma hii katiba hii, ukianza kwa haraka tu, ya kwanza, ibara ya kwanza inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Namba 2 inasema eneo la Jamhuri ya Muungano ni eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Tanzania Zanzibar, na ni pamoja na sehemu yake ya bahari ambayo Tanzania inapakana nayo. 2, kwa ajili hii utekelezaji bora wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano au serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali rais aweza kuigawa Jamhuri ya Muungano katika mikoa, wilaya na maeneo mengineyo kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria na kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge, isipokuwa kwamba rais atashauriana kwanza na rais wa Zanzibar kabla ya kuigawa Tanzania bara katika mikoa, wilaya au maeneo mengineyo. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndiyo yenye dola, ndiyo yenye state. Hii. Mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar inaanza hapa mwanzoni kabisa. Zanzibar ni nchi ambayo eneo na mipaka yake ni eneo lote la visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na visiwa vidogo vinavyoizunguka na bahari yake ambayo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiwa inaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. 2A kubwa inasema kwa ajili ya utekelezaji bora wa shughuli za serikali, rais anaweza kuigawa Zanzibar katika mikoa, wilaya na maeneo mengineyo kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi.
Baada ya mabadiliko ya 10 ya Zanzibar ambayo tuliyaunga mkono, mabadiliko haya ni uhaini dhidi ya katiba hii. Kwa hivyo tunavyosimama leo hii Tanzania hatuna hii katiba, hii sio halali kabisa, hii imeshaporwa madaraka na katiba hii. Is a constitutional crisis. Na ndio sababu hata watawala wanaweza wakaichezea wanavyotaka tu. Vyama vya siasa viruhusu kufanya mikutano, wasubiri kidogo tujenge uchumi, wafanye hivi, kana kwamba watu wanazungumzia presidential supremacy wakati tunazungumzia constitutional supremacy. Yako mambo mengi huku ya rais ya ukuu wa rais. Alafu unajua katiba ni uhai wa taifa. Taifa hai inaongozwa na katiba, uhai. Sasa uhalali sasa. Hii ya katiba ya Zanzibar sawa, ipo mabadiliko ya 10 ya maridhiano tuyaunga mkono, imechukua madaraka ya hapa. Kwa hivyo kuna mgogoro wa kikatiba as we are talking now, tunayo kitu kinachoitwa constitutional crisis ndani ya nchi. Mgogoro wa kikatiba. Tukaanza mchakato sasa wa kupata katiba, tuondokane na haya yote. Naomba hizo katiba hizo. Tuachane na haya yote. Tukaja na katiba hii hapa, katiba hii. Hii rasimu ya mabadiliko ya pili ya tume ya mabadiliko ya katiba hii inatokana na wananchi. Ni ya Watanzania. Tanzania ni mali ya Watanzania. Hii yote yaliyomo ndani. Hii ya Watanzania. Kutoka huku tuna katiba hii, katiba pendekezo ya Bunge la Katiba iliyokuwa na upande mmoja wa wananchi baada ya Ukawa kutoka. Hii hapa. Kwa hivyo tunavyozungumza leo hii hivi tunafuata haya huku, tunafuata haya huku, tunafuata haya huku au tunafuata haya huku. Vurugu tupu. Vurugu tupu. Na hii ni confusion, kuna msongo wa mawazo kwa Watanzania, vurugu tupu. Katiba ipi tunafuata hapa? Hivi ni ipi tunayofuata hapa? Watu wote wenye akili timamu tu, wenye utulivu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.